Guys, how are you doing? I hope you're all doing well. Welcome back to our YouTube channel. Huh? So najua mmeona hii mkajua leo nawapikia. So leo nataka kuwapikia chapati. Hii ni maji ya nilikuwa nishaekelea maji ya kukanda unga, na hapa nataka kuwapikia stew ya minji, minced meat. Hapa pako na nyanya, dania, hoho. Hapa pako na nini? Pako na vitunguu na carrots, na pako na spices zingine nitaweka hapa. Kuna hizi spices nitaweka. Pako na unga. Hii ni unga ya brown nilikuwa nimeweka hapa. Dana hawezi kula, apendi, okay, si hawezi kula, apendi chapo ya white. So mi mix unga ya brown na ya white. So nataka kukanda unga. So nitaanza na kumix unga. Already nilikuwa nishaweka ya brown. So nataka kuweka hii ya white. Sitapika chapo mingi. Nataka around 7, zikienda sana 10, au hata 10 ni mingi. Nataka tu kadogo. Alafu nitaweka chumvi na nitaweka sukari. Alafu nitaweka mafuta. Nitaweka mafuta kwanza. Si ati najua kupika chapati sana, ni kujifunza tu. Nitaweka maji. Okay, hata sijui. Na nimesahau Dan ako behind the camera. Nishamsahau aki guy, poleni.
Unasahau hadi bwana.
Aki, mimi nishakusahau. Hebu asalimie.
Hello, hello guys, I hope mko poa. Mi niko hapa, nishaanza sherehe ya December. Unajua kwetu kitambo, I don't know kama kwetu kulikuwa kama kwenu, chapo ilikuwa ya December only.
So nimemaliza unga yangu sasa iko sawa. Iko sawa sasa.
Mtu anajuanga aje unga iko sawa, haishiki mkono.
Unaona sasa imekuwa soft. Haishiki mkono, unaona?
Eh, eh. Okay.
Sasa hii iko sawa.
Okay.
Sijui naweza iweka for like, yeah, juu sitaiweka sana. Naweza iweka for like 15 minutes.
Mm.
Iko imehora. So siko sure venye inaitwa. So naweza ifunikia for like 15 minutes.
Ehe.
15 minutes. Nikikatakatanga kitunguu. Na by the way, kuna watu niliona wakiuliza nilipitianga post Facebook, watu wakiuliza huwa wanaosha, mtu huosha na nini sufuria huku chini.
Sufuria huku chini, the non-stick.
Hizi non-stick ziufanya nini sana?
Eh.
Ziu stick uchafu sana huku hivi ukipikia.
Stick uchafu. Aha. Mm.
So niliendanga kwa post moja Facebook, nikasikia watu wakiuliza mtu anafaa kufanya aje. Sijui kama nataka niwaoneshe kwa the next video venye mimi hufanya, cause hii sufuria imekaa for more than 1 year, si ndio?
Yeah, since we got married, it is about one year.
Hata hii pan mtu anadhania ni mpya. Si mpya.
Ebu lilete karibu.
Si mpya. Si mpya.
Aha.
Ni venye mi huiosha every time nikimaliza kupika, lazima niioshe.
Eh.
Juu sipendi ikikuwa dark, ile inakaanga black.
So sipendi kuwa hivyo. So mi humaliza naiosha na hii sufuria ndio isiomanirere hizo mauchafu. Every time nikipika mi huziosha, ndaonesha venye mi hufanya. Kuna siku ingine nilikuwa na wageni walikuwa wamekaa, so zilikuwa zimepata uchafu, ndaonesha hiyo siku ingine venye mtu hufanya. Sijui kama mnataka niwaoneshe, maybe already wanajua hawa wenye naambia.
Kama kuna mtu maybe angetaka kujua,
Kama mi kuna mtu, by the way, kuna friend of mine nilienda kwake nikapata ziko, hata mimi ndo nilimuonesha.
umeanza kutoboa siri.
No, mimi ndo nilimuonesha venye mi hufanya.
Okay.
Juu nilienda kwake nikapata zimekuwa dark kabisa huku kote. So venye nilimuuliza akaniambia huwa anaosha na huwa hazitoki. Like yeye hajui venye mtu hufanya. So nikamuonesha.
Alafu tukienda Gishagi December, nataka uonyeshe mam, alafu umfanyie hiyo pan.
Nimwoshe. Kitangara. Ujisa maybe imepika for more than 10 years.
Hiyo hata tukizaliwa ilikuwa tu hivyo.
Already mistake. Sasa hebu imagine for more than almost 30 years.
30 years. Lakini si umetuambia uko na siri ya kuosha.
Niko na siri bad. Yeah.
Hiyo pan unajua mama alipewa siku ya harusi yake.
Acha. Na mimi nilipewa siku ya harusi yangu na ni mama alinipea.
Alikupea juu anajua the same problem my dad had is the same problems I have, kupenda chapo.
Unapenda chapo?
Tunapenda. Hata mama yake, mama sasa my grandma alimpea pan juu alijua kijana yake anapenda chapo.
Alikuwa anapenda?
Yeah, it is a family problem, I can say. It's a family.
Not a problem.
Yeah, it's why what is it? What is it? If it's not a problem.
But siku hizi hupendi chapo sana kama kitambo.
Yeah, kitambo.
Imagine kitambo kama hatujaoana, nilikuwa napigianga Dan kila siku, namuuliza, "Babe, umekula nini?" Chapo. Kila siku chapo, chapo, chapo.
So it is the easiest meal you can get on the streets.
Hazikuwanga zinakubo.
Chapo mwitu.
Na mbona?
Okay, mwanaume haezi enda kukula chipo mwitu, si ndio? Which is very readily available.
Maybe akule.
But chapo mwitu, it is very easy na hauta
Utaenda ubuy then upike kastiu kwa nyumba.
cabbage, kama umechoka unakula na chai na maji na yogurt, ile kitu tu utapata, something that will make the chapo go down your system.
Na maji.
Na saa hiyo nilikuwa na tumbo mzuri.
Na mbona bado nilikuwa nikuulize, mbona hiyo siku huku ume add weight na ulikuwa unakula machapo manini? Sasa mbona ume add weight hivyo?
Wachana na mimi.
Hebu imagine mkiona Dan mnadhania ndio mshaire. Kuna imagine ndio wewe ndio no.
Hii video imeishia hapo.
Lazima nikuchallenge.
Ndĩrenda gũtinia video ĩno.
Lazima aende gym.
Aca ndũraria. Nĩwamenya nĩ ndĩ na kamera?
Nataka kumpeleka gym. Imagine kama yeye ndio hukunywa ile uji yangu yenye nafaa kukunywa.
Mi sija add weight. Hata sija. Kwa nini unalia?
Kitunguu.
Nani amekuchapa?
Enyewe ume add weight by the way, babe.
I'm only 80 kgs.
Imagine hizo zote ukuwa boy ulikuwa.
I'm only maybe 67.
Imagine ume add ngapi?
Hiyo ni kidogo.
Unafaa hata kama unge add word like 10 only.
Okay, for those guys who are not married, kindly know, ukioa bibi yako ile kitu atafanya ya kwanza ni kukufanya unone ndio usipendwe na mtu mwingine yeyote. Hiyo ni kitu nimeobserve.
Watu mademu wanaona wewe ni mbaba. But sasa ujue mademu siku hizi wanapenda wa baba.
Wana alafu unajua Akorino huwa tuvai pete. Eh?
By the way.
So unaona sina pete, wacha niwaonyeshe hii mkono ingine, sina pete. For those people who don't know. So the ladies I think wanatufanyanga tunone ndio of course ndio
Ndio mtupende. But sasa ujue umesahau madem siku hizi wanapenda wa baba.
kanalia.
Madem siku hizi wanapenda wa baba. Unaona? Sasa unakuwa mbaba. Madem wataanza kuona kako na do, waanze kuku. Unaona? Shauri yako.
Babe, niko na swali. Since we got married, it's like 1 year and about 1 month. What have you seen That is different between men and women? Considering haukulelewa with a father na hauna brother, so of course it was a new experience kukuwa na a man.
Na mbaba kwa nyumba.
A man, no mbaba, no, I'm not a baba. Kukua with a man.
Aha. Okay. Okay, pangu mimi ile kitu mi niliona ikuwa different ni men and women communicate differently. Like for example, women unaweza kuwa umeshinda, umekuwa na a very long day, but ukikuja kwa nyumba okay, wewe umekuwa na very long day, but ukinipata kwa nyumba nitakupe story, nikupe story, nikupe story, nikupe story, but unanijibu na wadio moja peke yake. Saa hizo mimi nimekuja nimekupea story mingi we, ama tuseme ni wewe umeenda, for example, umeenda place, mi sikuwa, kama event hivi.
Kama event hivi. To assume ni event kama ya Udhoni hivi.
Ndakuja nikuulize, "Hey babe, nani alikuwa udhani ilikuwa aje?" Uniambie ilikuwa sawa. Nikuulize, "Hey, nani alikuwa amevaa aje?" Utakuwa like sijui. Nikuulize kwani hauku
Yeah, mostly, according to me, men give small answers, small in terms of the wording, because men give an answer after a process of thinking, and women, they tell you the process of thinking. Kama anataka kukuambia venye udhoni ilikuwa mzuri, ataanzia asubuhi venye alivaa, venye alivaa asubuhi, ni nani alipatana na yeye on the way.
Kuanzia mwanzo venye tulienda.
That is what I have seen from you. Nani alipatana na yeye on the way, alikuwa amevaa aje, mwenye udhoni alikuwa amevaa aje, sijui, oh, blah blah blah.
Unajua sometimes unasikia kuni mute.
I just wish, sometimes I usually wish, especially those days I usually come nikiwa nimechoka.
Uko umechoka.
Sasa nataka tu a quiet time, a relaxed quiet time, and you're not giving me that. You want to speak, to speak your heart out.
Mi ni nani? Nakuongelesha.
I usually wish wakati wa udhoni mtu akipewa msichana huwa anapewa remote, ka remote control.
Anapewa ka remote ka kumute. In case akikuchokesha una mute akiongea sana.
Akiongea sana unafinya mute.
We, okay, na wewe ni nini, like we ni nini umelearn enye huku unajua
Kuhusu communication ama something different?
something different?
Something that I've learned is there is no 50-50 in marriage. Okay, let me explain myself. In marriage, you have to put up 100% of yourself. Like you have to fully be in the marriage. Hakuna ati ile sijui ni kama kusplit bills, ati ile ya 50-50, no.
Hakuna ati 50-50 utasema. Unasema ati mimi niko na 20K, wewe uko na ngapi?
Ati mimi okay, it's not like in terms of money. In money you can
Oh, like bills, like wewe unalipa hii, mimi nalipa hii.
okay, let me explain. This way of mine.
Eh.
Okay, let me explain. In terms of the input that you put up in the marriage, you cannot say that I will be like doing 50% of this work and you will be doing 50% of that work.
Naruka mbele.
Every person must be involved in every activity to the best of their capability.
Oh.
Nimekuenlighten with that.
Yes.
Naonekana mrembo.
Asante.
So my part imefika.
Ya kunini?
Yeah, I usually come in when it comes to rolling chapo. It is usually my work kuroll chapo. Yeye ndiye my wife ndiye huwa anakanda. My wife, my wife, my wife, my darling, my love, baby girl,
Yes. Yeah. Ah. Ah. Adult so.
a girl tata.
Uh-huh.
Niko na anio.
Eh.
Maito. Maito.
Wanjiku.
Wanjiku.
So, utaenda nyina wa kairĩtu.
Nyina nyina kairetu. Haya, so come and hold this camera.
So,
Yes, So, finally mmeniona. Ndio mimi huyo, ndio mimi huyu. I'm in, and now this is usually my work. This is where we are saying there is no 50-50. You have to put up the whole of you so that the marriage will work.
Yes. Ah. Ah.
Okay, we are not advising people on how to.
Hatujafika kwa advisors.
Tujafika ati kukua watu wana advice, but for the few days we have been married, yeah, few days, 1 year.
Few days. Okay.
Unajua babangu ameoa for 40 years.
Oh. Bebe bubu, hiyo pan isi nini sana unaweza poesha poesha.
My dad has been married for the last 40 years, so siwezi muadvise venye atakaa na bibi yake.
Mm. Eh, by the way ni ukweli. Watu wanaweza shindwa si ni nani tunakuja kuadvise watu hapa.
But of course what we are doing is passing our observations depending on what we have learned about marriage.
Mm. Mm. Mm.
Okay, the other thing we have learned, kai hii chapo leo imenikataa.
Mhm. Nini nafanya?
Hii kuna venye ina nataka kuchukua shape zingine mbaya mbaya.
Hmm. Oi. Kwa inaumanirira? Siweke unga. But sasa ukiweka tena unga mingi itakauka.
Leo hii ya kwanza
Uje ya kwanza obvious haitokangi vizuri.
si obvious.
Ah.
So one thing that we have invested in as a couple, ama ile kitu tuliadvisiwa we invest in the moment we got married, it is knowing each other's love language.
Mm. Mm. Mhm. Yes.
Kama kuunderstand how should I communicate with my wife, how does she like operating.
Mm. Mm. Mm.
Alafu love languages zinakuanga tano.
Mm. Mm. Mm.
There's gifts, words of affirmation, there is quality time, there is hiyo ingine inakuanga nini?
Mhm. Mhm. Yes. Physical touch.
Physical touch, alafu ya mwisho
Yeah. Ya mwisho ni umesema act of service.
ya act of service.
Mm.
So I came to learn that my wife,
Mm. Mm. Mm.
what she likes, it is two things.
Mhm. Yes.
Gifts, kanapenda kukua baby girl.
Mhm. Sana, huh?
Kanapenda kukua baby girl, kutunzwa vizuri na kupewa gifts.
Eh.
Alafu the second thing that she loves, ama the second thing that you I'm able to communicate love with her, it is okay, nimesema words of affirmation.
Uh-huh. Mm.
Ilikuwa karibu kusahaulika. Words of affirmation.
Mm.
Kumwambia you look good, haujanona, uko na flat tummy, umepaka makeup vizuri, you know those words.
Mm. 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 Mm.
Kila siku, kila
Mtu feel vizuri ile time una appreciate mtu.
hey.
Mtu husikia poa sana.
Yeah, I know she loves being appreciated, and she loves kuambiwa ambiwa every other time that she looks good, she's okay.
Mm. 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 Sijanona sana.
Because actually I remember last Sunday alinipigia simu tukiwa church.
Hmm. Hmm. Hmm.
Niseme kuhusu top.
Hata sikumbuki. Aha.
Okay, kuna place alipeleka top tukienda church ifanyiwe kitu fulani alikuwa
Hmm. Aha. Oh. Enye nilikuwa navaanga nikuwa dem, so nikuwa mama ile time nimeshakuwa mama kwa bus ilikuwa isha unajua sasa bus tu kwa kubwa. Haiwezi kuwa venye nilikuwa nikuwa dem. Mm.
Sasa alipeleka kwa fundi on Sunday morning.
Mm. Mm.
Alafu nikiwa church naona amenipigia simu, babe, nakaa poa niingie bila top.
Mm.
Nakaa poa. And I was like, si kuna watu nje, si ungewauliza na ni marafiki zako wengine. Actually, I think even her sister alikuwa nje, lakini she wanted to call me so that I can affirm the fact that she looks good.
Ah. Ah. Ah.
Yeye mwenyewe alikuwa anajua.
I hope haukunidanganya. Mm.
Of course, siwezi kudanganya.
Mm.
If you look good, I tell you you look good. If I don't feel satisfied, I tell you I don't feel satisfied.
Mm. Mm. Mm.
Maybe you should have done this and that. That is one of the things that I've discovered about her when it comes to love language.
Mm. Mm.
Alafu love language yangu ni
Mm. Yako ni quality time. Like wewe ni ule msee unapenda tu okay, twende na huku hivi tuka walk.
Unaona kama ni kwa nyumba, tukae kwa nyumba tukiwatch movie, nini, soap. Ni kweli?
Soap.
Ah, not si soap. Niko na kusema series. No, mi ndio mtu wa soap.
Nimeshangaa ni nani huwa mnawatch na yeye soap kwa nyumba.
Ah, wewe ni mtu wa series. So imagine hata wewe ndio umefanya siku hizi nikuwe nikiwatch movie sana. By the way, imagine mimi nilikuwa dem, mimi nilikuwa napenda soap. Siku hizi hata huwa sioni. Wewe ndio usaa huo msee mwenye unapendanga tu tukae na najua kwanza ile siku tu kuanga na mtoi. Ulikuwa unapendanga tukiwalk sana, tunatoka kwa nyumba, tunaenda kuwalk. Unajua tu mimi ni yule msee sipendi kuwalk.
You don't like walking.
Mimi hata kama niko better tuende kwa hoteli tukakule, tukaa tumekaa chini tupige story. Unaona? So hiyo ingine ni physical touch.
Ehe.
Wewe ni ule tu msee unapenda tu unaona?
Eh.
Tuko tu kwa nyumba.
Mtu akipita kwa nyumba and you akipita pita kidogo you
Eh, unapenda kucuddle, kuni spank spank, kufanya nini. Hizo zingine sitaambia watu. Hizo zingine hawatajua.
kuna kitu huwezi itikia kama mwanaume, kuna kitu huwezi itikia ipite hivi alafu ipite hivi twice.
Kama hujaguza.
Ah, ah.
Na mko kwa nyumba moja.
Kwa hiyo no.
Ah, hauwezi itikia.
Ah, ah, iwe.
I am Jose Mourinho.
Eh, so si nime Kai, hiyo ingine yenye mi nimekuja kulearn ni you only know a person when you marry them.
Hata heri niangushe simu. Yeah, that is true. That is very true.
Grow.
Juu ukidate mtu, that person, you don't live with that person. Okay, not unless you are cohabiting.
Sure, by then
But for us whom we are church people and we don't cohabit, so you are expecting to go down, to walk down the aisle, ukiinagirwo, woi ukiugagirwo ngemi, nĩtũkĩte itumugire ngemi. You are expecting to walk down the aisle. You don't know that person really well. Kuwa
Ujue mtu anaweza pretend. Hope.
mtu anaweza kuwa akipretend that he is kind, he is forgiving, he is generous, lakini mkifika kwa nyumba, that kindness utakuwa umwambia kitu, unampea idea, nataka babe, tunaweza fanya hivi, ile kitu anaropoka that person, alafu maybe unaona that person is not generous to you.
Ni kweli.
Haizi ona umeshika mtoto na yeye akusaidie kufanya kitu ingine fulani.
Hawezi by
Chakula itaugua juu mtoto umeshika mtoto na analia
Hata chakula ine na anaweza kuwa kwa kiwatch na hawezi angalia.
na haezi angalia. You know, there are such people. Ama the lady ni mtu anaweza kuaibisha hadi mbele ya watu, anaweza kuongelesha vibaya.
Anaweza kuongelesha vibaya.
And you know, if there is something that torments men, I can say torments, ni your wife ama your girlfriend akuongeleshe vibaya, especially mbele ya watu.
Eh, hiyo ni mbaya.
Ah, hiyo kitu inaweza kupull down hivi, jioni uende ukajinyonge.
Haki.
It can put you to depression as a man. You know, men, we look at, okay, I think these are good points to say.
Mhm. Mhm.
Men, we interpret love as respect.
Mhm. Mhm. Mhm.
The way you respect me, that is, to me, that is love.
Mhm. Mm.
Kwa mwanamke, love is the affection, the kind ones, the being generous, the helping you.
Mhm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
That is to a lady, that is what love is to a lady. The gifts, to men, gifts don't matter so much. Ukinibuyia socks ama boxer,
Naweza kubuyia kitu, naweza kubuyia kaa nini, nikufanyia shopping, like ile expectation nilikuwa nayo nitakuja, ufurahie, uruke, ufanye nini.
ati nitafurahia ni yeah. And then I'm like, ah, umenibuyia trouser.
We, hiki kwani kimekuwa kikubwa sana.
Hadi hiki
Eh, ama kiko sawa?
imejivuruta hivi. Acha nione kama kitafit.
Kitapita hapo kweli?
Huh? Seriously.
Hiki kimekuaibisha. Hebu afu hiyo nini kwani rogeo?
That is
Kai, baby hiyo sasa itafanya nini kweli?
itashika ama sijui.
Ah, okay. But basi acha iko ya mwisho, enda ufanye nini ama?
Wacha itakuwa ya mwisho. Okay, unaona as a man unaweza maybe mbuyia socks ama watch.
Mm. Mm. Mm.
Uikuwe ukiexpect ati atafurahia, atafanya nini, atakuappreciate.
Mm. Mm. Mm.
But just respecting that person, it is more than any value that you can give me.
Mm.
Any value of gift and any value of anything that you can give me.
Wow.
Respecting me.
Mm.
Yeah, that is our interpretation to love.
Wow.
Yeah.
Na so far nimekudisrespect.
So far, no.
Mm. Mm.
Actually, one thing I know about you, it is if I am wrong na tuko in a public place, you always wait for us to go private and then you tell me,
Mhm. Mm. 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 Mm.
"Babe, hapo hapo haukusema vizuri. Babe, na hiyo kitu ulifanya si poa.
Mm.
Babe, hivo."
Mm.
Yani you always wait for us to go private so that now you can even correct me.
Mm. Mm. Mm.
And if there is anything I feel good about, ni hiyo.
Mhm.
You don't correct me in public.
Wow. Mhm.
You ama place to call maybe na marafiki, you don't correct me there. You correct me wakati tuko wawili.
Mm. Mm. Tuko wawili. Mm. Wow.
We are just the two of us. You tell me, ah, na hiyo haikuenda poa ama hiyo kitu ulisema maybe huyo mtu hakufeel vizuri.
Mm. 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 Ni ukweli.
Such things. You correct your person in private.
Mm. Mm. Mm.
Kitu ingine, respect the in-laws as much as you can.
Mhm. Mm. Mm.
Make sure that you respect the in-laws because ile kupenda, okay, ni kama ile watu wanasemanga, if you want your husband to love you so much, love her mom,
Mm. Mm. Aha. Yeah.
her mother.
Na mi napenda mamako.
Unampigianga simu hadi mara mingi kuniliko. And hata siku yenye mama alikuwa na birthday, she called you to remind you that she has a na mimi nilikuwa nimesahau.
Eh, yeah. Eh. Aki. Mm.
I'm becoming a bad son. Respecting your in-laws, it is one of the things that can make your marriage also have a bright side of it.
Mm. Na iende mbali kabisa.
Yeah, iende poa sana.
Mm.
Plus, you know, you also need those blessings.
Mm. Unajua kuna mademu hawezi respect mother-in-laws by the way.
Unahitaji.
Ako like anamuona huyu si mama yangu, so unaona?
Yeah, if you disrespect the mother-in-law, then the husband will not respect you.
Mm. Mm. Yeah.
And even loving you for that husband, I think it's a no.
Mm. Mm. Mm.
That husband might not love you as much as you may wish.
Yeah. Mm. Yeah. So, hiyo ingine uko na ingine?
Something that has helped me.
Mm.
Okay, hapo kwa 50-50, participate in everything.
Mm. Mm.
Participate in everything, every activity that you do, you're both involved in.
Mm. Mm.
Kama ni kulea mtoto, participate in that activity as a man.
Si ati ni kuwa ati juu ni mwanaume uwezi.
Kama ni kupika,
Kama mimi by the way, ile kitu imagine mimi kutoka mtoi azaliwe, nimemwosha mara ngapi?
Two.
Ah ah, si mbili.
It is two.
Ah ah, ni kitu tatu nne hapo.
No.
Ah ah, ah ah.
It is two times.
No, no, no. Ah ah, ni tatu hapana babe tena. Ni tatu ama nne.
Umemuosha mara mbili.
Ah, uongo.
I remember.
Ah, kuna siku nilimwosha kama uyuko.
Hiyo na ile ya juzi.
Ah ah, na hiyo ingine? Ah ah, no.
Two times.
Wewe ndio ni venye unapenda kumuosha.
Napenda kuosha mtoto wangu because that is like a bonding time for me and the kid.
Mm. Mm.
So napenda most of the times.
Naendanga kumuosha ananiambia hapana ndamuosha.
Actually, she calls me when I'm maybe at work or out.
Mm. Mm.
Ananiambia, na leo nataka tuoshe mtoto.
Mm.
Nimuoshe ama utakuja?
Mm.
Nitakuja mapema. For that reason alone, I'm coming home early.
Mm. Mm. Na mi si chef mzuri wa chapati. Si ati najua, but nakupikianga vizuri chapo, najua kupika.
Unajua kupika?
But maybe leo inaweza niaibisha.
Eh. These things are no respecters of people.
Eh.
But what I know ni ati you are a good chef. We unajua generally unajua kupika.
Eh. Mm.
We umeiva.
Nimeiva. Nilifunzwa na mama yangu Sikuwaga ka slay queen.
Your mom alinifanya vizuri sana.
Alifanya kazi.
Babe, niko na swali. I want to ask you something. Which is the best moment, the highest moment of your life this year? Juu mwaka sasa imebakisha kama tuseme wiki 2.
This year, by the way, kuisha inaisha.
Which is your highest moment?
Mi my best moment ni mtoi wangu.
Mtu huyu amefanya nini?
Kupata mtoto.
Oh, kupata mtoto.
We. Eh?
On 14th of August.
Hiyo ndio on 14th of August.
Yeah.
Na hey, na okay, na si kupitianga okay, kwa nasema aje sasa?
The labor, the expectation of labor that you yenye watu walikuwa wamekuambia.
Yeah, enye nilikuwa okay. Ah, kulikuwa nako kakenye sikuwa najua, but mi ile kitu yenye ilinisaidia ni sikuwa unaona kuna watu walikuwa nashtua mtu anakwambia, "Kai, wacha utaona hiyo siku, utajua venye unajifanya sijui hapo nini, tutakuona."
Eh? Kama ile siku ulikuwa umevaa sijui high heel ukipigwa picha.
Eh, watu wako like, "Tutakuona."
Ati siku ya kanungo.
Eh, tutakuona.
Siku ya kanungo utasikia.
Eh, but saa mimi ile kitu ilinisaidia, hiyo kitu ikuwa stick kwa mind yangu. Unaona? Si ati ile kitu itanisumbua, "Guy, kwani hiyo inakuanga aje?" Uje saa at least mtoto wa kwanza mtu akuange akijua what to expect.
You don't know what you are expecting.
Yeah, unaona, so mi hata mtu akiniambia, "Hey, utasikia, utaona venye sijui nini nini nini," mi sikuwahi keep kwa mind. So hiyo siku ndio nilikuwa like, "Guy, kumbe kunaendanga hivi."
Siku ishafika.
Eh, guy, we, mi hata siwezi taka kukumbuka mimi, we.
And how was the experience? Sa tufanye recap.
Experience. Okay, mimi experience ya kupata mtoto. Okay, palikuwanga na uchungu kabisa kabisa, ni uchungu hata huwezi hata kuexplain. Sasa ulionanga. But the pain is worth it. Yeah, the pain is worth it as long as my baby is kako sawa. Mi sina nini.
So that was the highest moment.
Yeah.
Okay, nikuulize, what was the lowest moment of your life this year?
Guy. Lowest. Mi sijui.
The lowest moment.
Ni ai. Mi sijui kama niko nayo.
So hii mwaka imekuwa tu a very good year.
Imekuwa tu ya baraka. Yeah.
It has been a very good year for you.
Mi kwanza imekuwa tu ya baraka by the way.
Okay.
Wewe yako the na wewe je?
The lowest moment.
Aha.
The lowest moment.
Aha.
Okay, sijui kama wanaume wengine hukuwa na wali, okay, when your wife was pregnant, hukuwa na ile the worry of what will come out of this pregnancy. Mtoto wangu ata survive, mama, I think I mean the wife will survive. Sijui kama ukuwa na hiyo kitu inaweza hadi, okay, sijui kama ni depression ama ni nini. I think
Nakumbuka hata hukuwa unalalanga, guy.
that was my lowest times juu hata during the period, I think ya third trimester, hiyo time sikuwa nalala.
Eh.
I was always worried.
Eh, ulikuwa unakosa usingizi.
I was always worried. Nilikuwa naamka and I sit.
Eh.
Nilikuwa nakuja hapa table room.
Kwa table, nilikuwa nakusikia table room by the way.
Yeah, usiku usingizi inapotea because I was so worried about a lot of things.
Hadi nilikuwa like, kwani uko na stress babe, ni nini mbaya?
Yeye hana stress, analala ni kama dunia inaisha kesho.
Aki. Unajua sasa mtu anakuanga na usingizi. We, na imagine mi ile kitu nilikuwa nashtukanga ni kama hiyo usingizi itaisha nikipata mtoto. Na imagine iliisha. Juu nilikuwa
So I was okay, so mimi nilikuanga very worried about what will happen.
Mhm.
Mtoto, bibi yangu ataenda CS, sijui atafanyiwa nini, alafu hizi stories za watu wameenda CS alafu sijui wameshonwa vibaya, alafu sijui wengine wamefanyiwa vibaya, wengine wamechapwa wakiwa maternity.
Mm. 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 Mm.
Okay, to all those things, hizo vitu za mtu kusikia, hizo vitu zilikuwa zinanipea pressure.
Mm. Mm. Mm.
Nakosa usingizi at times. Nafikiria tu, "Kai." Na you know the truth is, hata kuna wakati niliona kwa TikTok a certain guy
Mm. Mhm. Demu amepass. Mhm.
aki explain venye bibi yake alipass during labor.
Oh, yeah.
Nakwambia hiyo usiku I didn't sleep.
Oh, yeah.
I didn't find sleep.
Hai. Mm.
Mimi nilikuwa tu nahangaika tu nikijiambia, unajua of course siwezi kuambia my worry.
Na huko unaniambia, mimi nilikuwa nashinda huko uko na stress, but nashindwa sasa ni stress ya nini uko nayo?
Siwezi kuambia my worry. So ni ile tu nahangaika tu najiuliza na akiza kosa kumake it.
Kai. Na mimi hiyo hata iko ikili kwa mind yangu.
You know, as a husband you're worried.
Eh,
Okay, wewe mwenye umebeba mimba, I think it is easier for you than mwenye sasa wewe hauna ball, hautaenda through labor, lakini utakuwa hapo, you're watching everything, every step.
eh, eh. Mm, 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 mm.
Na kama mimi niliingia kwa labor room, oh,
We? Oh yeah. Kai, aki, I was so happy.
I'm one of those husbands washaingia kwa labor room. Ah, delivery, si labor, delivery.
Delivery, yeah. Delivery, yeah.
Niliingia, niliona kila kitu.
Nilikwambia utoki, nilikushika hivi. Kai. Mimi nilikuwa na imagine nitaacha.
Ay, ay, ay.
Kai, oh yeah.
So my lowest moment,
Mm,
it was when we were expecting, during the third trimester mostly, during that period, hadi nilikuwa naona ni kama niko na depression somehow.
mm, mm, mm. Serious?
Nilikuwa najiambia, naona ni kama niko na depression somehow.
Mm, mm, mm,
Yeah, it was one of my lowest moment.
mm. Oh yeah.
Anxiety was hitting me so bad.
Mm, mm.
Yeah.
Wow. Na the best.
The best moment was when I had her cry.
Uh-huh. Wow.
Haki nilisikia vizuri.
Ulifurahia?
Nilifurahia, alafu nikaona wewe uko safe, katoto kanalia hapa kako safe.
Eh, eh.
Ah, mi nilifurahia vibaya sana.
Kaambia Mungu asante.
I was so happy. So ndio tunapika stew na kama tulivyosema stew ni ya
Stew. Mm. Stew ni ya minji, minced meat. Na sasa hizi ni nini?
yeah.
Ingredient.
Hiyo ni minced meat, hiyo ni minji, hizi ni spices, ni kama okay, ni spices, nyanya, hoho, dania, carrots.
Mm. Ni ingredient.
So minced meat, maybe for those who might be interested kujua venye zinapikwa,
Naka kanini ni kabaya. Sasa nichukue kamwiko.
chukua mwiko.
Sasa itaungua. Sitaki iungue.
Harakisha. Good girl. My chef anazipika hivi.
Yeah?
My chef anazipikanga hivyo.
Mm. Mm.
Hizo zitakaa for how long before ziive?
Haitakaa lot. 5 minutes.
Okay.
10.
5.
Mm.
So after the 5 minutes sasa ndio utaweka minji.
Mm. Okay, zitakaa kidogo. Nataka kwanza zidry maji.
Oh, okay.
Zidry maji.
Okay, the last thing we can be discussing as you go on with cooking.
Kidogo tu.
Oh, unataka nini, mami?
Nilikuwa nataka hii kitu ya kushika.
Okay, the last thing we can be discussing as you go on with the cooking ya stew ni expectations.
Mhm. Mhm. Mhm.
Watu wakiingia kwa marriage, kila mtu huwa na expectations zake.
Mhm. Kweli.
So kwangu ile kitu yenye nimejifunza, don't have so many expectations, and hata kama uko na expectations, don't be so rigid when it comes to your expectations.
Mhm. Eh. Mhm. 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 Mhm.
Usikuwe ati hizo vitu lazima zitimizwe, lazima zifanywe.
Mhm.
Kuwa tu you're flexible with everything.
Mhm. Mhm. Mhm.
Juu pia huyo mtu mwingine ni mtu, na as long as you don't communicate those expectations, anaweza kosa kuzitimiza.
Mhm. Yes. Aha. Ni kweli.
Alafu there's something that I always think about, ama I always say,
Aha. Mhm. Mhm.
expectation kama tuseme ya sex.
Aha.
Sex is not an end of a good relationship, but it is a fruit of one.
Mhm. Mhm. Yeah.
So zile expectation especially wanaume tunakuanga nazo, ati ni kila siku, asubuhi, okay, mara tatu kwa siku,
Tini. Eh? Huh? Una.
Kai, ati?
Okay, all those expectations zenye mtu kuwa nazo.
By the way, mnakuanga na hizo expectation.
Mimi wacha niseme kusema ukweli, wacha nijiongee, reke ndĩyarie,
Wĩyarie mũrũ wa ithe witũ.
mi nilikuwa nazo expectation.
Aha, then what happened?
Wacha tuseme what happened juu mingi ya hizo hazijatimizwa until now.
Until now. Unajua sasa kazi si hiyo. Unaona? Kazi si hiyo tu.
Kazi ni gani?
Si kuna kazi mingi. Tuko na mtoi hapa hivi tunalea. Si kufikiria tu.
Ah, hiyo time tukioana hakutukuwa na mtoi.
But sasa hizo uko job, unakuja kama umechoka, mimi nakuja kama nimechoka sometimes. Unaona? Sometimes.
Sometimes.
Sometimes. Si kila siku.
Oh, what about the other times?
Eh?
The other times.
The other times. Which times?
So, what I'm trying to say is don't have, usikuwe na over expectation, especially if kama ndio unaingia kwa marriage, maybe you are young, usikuwe na over expectation on your partner. That person is a human being, and the best thing you can do, it is to teach him how to love you.
Yeah.
Umfunze, umwambie hii sipendi, mimi napenda hii, mimi napenda chakula ikipikwa hivi, napenda nguo zangu zikikuwa ironed hivi, napenda kuvaa hivi, napenda kukua complimented in this way.
Ni kweli.
Teach that person how to love you. Don't just expect ati atajua zile, ati anafaa kujua zile mambo zote zenye unataka.
Ati anafaa kujua.
You see? Okay, hizo ni nini? Unajua unapika na hutuambii ni nini umeweka.
Hizi ni
Hebu kwanza tuambie, hebu funua kwanza utuambie umepika nini na nini, umeweka nini na nini?
Hapa hivi nimeweka, hapa nimeweka tu kitunguu, nyanya, hoho na nyama.
Eh? Okay, just the spices.
Hizo I guess ni ingredient.
Hoho.
Inaitwa hivyo? I guess.
Yeah, I think so.
Juu hizi ndio
Kizungu inatuhepa. Hii familia.
So kuna hii inaitwa tandoori.
Atina?
Tandoori.
Tandoori.
Yeah.
Okay, inakuwa kwa hii nyumba.
Nitaweka tu kadogo tu.
Okay. Okay.
Kuna hii inaitwa curry powder.
Kinataka kuanguka hikyo.
Nataka kuwa unafai kuweka mingi.
That is enough. Yes.
Kuna hii turmeric. Nitaweka tu kadogo.
Turmeric.
Yeah.
Kuna nini ingine unaweka?
Sitaweka. Kuna kapilipili.
Watu wa kapilipili kwa umbali. Na uko na spices mingi.
Hata zingine sitaweka.
Especially ladies. Hebu oneni zile spices zote zenye ziko hapa, they are like 10 of them.
Zingine siweki. Zingine sitaweka.
Not even 10, they are more than 10. They are very many spices zenye amenunua akaeka hapo. Huyu mrembo naye. So hiyo ndio the last one. Sauce. Hiyo ni oh, soy sauce.
Soy sauce.
Soy sauce. And this food, kuna venye ina turn in color, inakaa kitu inakulika.
Sasa ni ilikuwa inakaa aje?
Inakaa kitu mzuri. Eh? Hapa kale kamili mimi nakula. I wish naweza invite nyinyi wote mkuje.
Kuja.
Hata kama mtakula tu kijiko moja ama kijiko nusu nusu, tukule tu tulianire gathigũkũ ka Dithemba.
Kijiko moja moja. Murianire. Mani. I wish tunaweza kuwa invite wote. Wanaweza toshea huku kwetu.
Eh?
Hawezi toshea huku kwetu.
Tutafanya sampling. Sampling ya watu 20.
Saa wengine tukifanya hivyo then hao wengine
Na ni wetu bado. And we love them.
Hatuwezi, and we love them all.
Eh.
So better tukose kuwaita kuliko tuwaite wengine.
Hey. Okay.
So nitaweka minji.
The last thing.
Oh, ilikuwa nyama. Na hizi minji zilikuwa mingi. Ama singeweka zote.
Uh-uh. You have a man in the house. Yeah. He will take care of that. Na uko na fridge ya kuweka hapo. So zikibaki utaweka hapo tu.
Nitaweka.
Zitakuwa sorted. Wacha niwaonyeshe venye food imefika.
Zimekuwa mingi.
Zimewekwa minji. So that is how they look. Na unaona venye hata kwa kamera zinakaa poa. They look yummy.
Yeah.
Sasa mtu mwenye ataona hii video saa 8 ama saa 6 just before lunch, saa 6:30 akuwa njaa.
Kai. Akuwa njaa. Imagine.
Okay, hata mimi nitakuwa na watch hii video nikiwa huko nje, maybe nimepigwa na jam mahali.
Akuwa njaa.
Na watch hii video and I'm like, ah, heri ningekuwa nyumbani.
Okay.
Yeah.
Nimeacha ziive like 10 minutes or less. Like less, ni less. So juu ni za chapo, nataka kuweka tu maji.
Yeah, I think it is less. Eh. Zikuwe na ka stew
Zisikuwe dry sana.
eh. So after umeweka maji, zitakaa for how long?
Like 5 minutes. Hata okay, hata nikaa zimeiva, nataka tu hii maji ifanye nini?
Is that okay?
Supu eh.
So for the sake of that person who may be interested na kujua hii recipe yako, hebu tu explainie from the beginning.
From the beginning.
In the beginning, in the beginning, yeah. In.
From the beginning tuambie hii stew yako umeitengeneza aje?
So hii stew yangu, acha kwanza nifunike. Hizi chini. So step number one.
Tujikumbushe for the sake of the person who is interested.
Okay, so step number one, nimeweka kitunguu na nikaweka mafuta. Then after that nikaweka nyama, nikaikoroga for few minutes.
The minced meat, yeah.
Yeah, minced meat nikaikoroga for few minutes. Then nikaweka hoho, nyanya na carrots. Nikazikoroga, nikazikoroga hadi nyanya zikuwe ni kama nyanya
Ziive.
ziive. Then after that nikakoroga, nikakoroga, zikaiva, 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 nikaeka saa spices. Mtu anauja saa kila mtu anakuwa na zile spices zenye huweka. So nikaeka spices zangu. After kuweka spices zangu, nikakoroga hiyo spices ifanye nini?
Ikwe well distributed.
Yeah.
Yeah.
So after that nikaeka minji. Kuweka minji nikakoroga, nikakoroga, nikafunika, nikaacha ifanye nini kidogo, ive kidogo for less, yeah.
Ive for 5 minutes or 10.
Then sasa nikaeka maji. Venye nimeweka maji, nataka sasa ifanye nini, iive. Hii maji ifanye idharuke, ichemke.
So now after kuweka maji, now the food is almost ready.
Nikata zimeiva. Sasa yeah. But sasa mi si chef. Unajua kuna wale machef wenye wanajua kupika kabisa.
Yako ni ile tu ya kupika ya bibi.
Yangu ni ile mwitu. Yangu ni chef mwitu. Ya bibi na ni lazima nipike. Ni lazima nijue kupika.
But
Hata zishaiva.
zishaiva. Okay, tunaweza fanya serving, si ndio?
Eh.
Haya. Wait for the serving in a few.
So nimemaliza kupika na nataka kuonesha ile food nimepika. Mko ready kuona? Hmm? Hebu mniambie mrate cooking yangu. Hebu oneshe babe.
Acha niwaonyeshe ndio muone ile decision mzuri yenye nilifanya. Yeah, so let me start from here. So this is the minced meat Minji stew. Alafu the yummy chapos. Wacheni mniambie aje, how would you rate on a scale of 1 to 10, how would you rate her cooking?
Hebu niambieni hapo.
On a rate of 1 to 10, I would give her 10 ama 9.5 for the sake of kukosa kumpea 10.
Yeah.
That is 95% ama 97.
So karibu najua ilikuwa njaa.
Niko njaa. Sasa
So tumemaliza kupika ndio tunataka kwenda kukula. Thank you so much guys for watching. Na wenye hawaja subscribe, msubscribe, don't forget to press that notification bell. Na tunawapenda sana.
Yeah, we love you so much.